National issues nikimaliza nitasema tatu, kwa sababu being MP for Kiharu, I represent the people of Kenya in the National Assembly. Jambo ya kwanza, mimi nimefanya hesabu vile tunapeana masomo hapa Kiharu ya shilingi 500 katika day schools. Nimekuja kuona it is possible for Kenya to offer senior secondary school tuition yote na subsidization ya day school ikuwe free. It is possible now, not tomorrow. Na mimi nasema tukatwe CDF yote katika Kenya shilingi milioni 30. Kiharu ikatwe na wale wengine wote, tuweke bilioni 10 juu ya meza out of the 290 constituencies. Governors ile pesa wanapewa from Nairobi inaitwa Equitable Share, pia wao wawekelee bilioni 10. From the 420 billion they are getting, 10 billion is very small, wawekelee. Serikali kuu nayo waache renovation ya hizi maofisi kubwa kubwa, wawekelee bilioni 10 juu ya meza. 30 billion shillings is enough to make day secondary school free and totally free in the entire Kenya and subsidize the boarding schools. Wazazi waachwe wakilipa only the boarding element of the school. It is possible. Number two, katika hiyo mambo ya elimu, nimesoma ya kwamba it has been pronounced in our courts that the government of Kenya vile inafanya maneno ya kuajiri walimu katika internship, koti imesema hiyo haifai, na ni court, our judiciary. And therefore I am calling upon government kuonyesha tunaheshimu sheria. We must allocate money now in the current supplementary that is ongoing to confirm all the JSS, all the 44,000 JSS interns wakuwe confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay.